Serikali itusaidie, vitendo hivi vikomeshwe kwa watu ambao wanafanya, wasiwekewe dhamana, waende jela wakatumikie, waone adhabu. Yule yeye ni mzazi, aone uchungu wa mtoto.
Ili haki ya watoto wako iweze kupatikana.
Mimi ndugu yangu sina uwezo, mimi ni maskini, mimi mwenyewe naumwa na matatizo ya moyo, mume wangu anaumwa na stroke.
Pole sana.
Kukumbuka lazima tutakumbuka, tunaumia sana, yani tunaumia roho. Unaona? Mke wangu kapoteza maisha kwa ajili ya tukio.
Pole sana.
Mimi kwa kusema kwa ufupi tu, mama wa watoto ameshafariki. Hakuna kitu cha kuongea zaidi, ameshafariki. Maiti iko hapo, tunasubiria kuzika tu.
Akaangukia kwenye mlango. Sasa ningetaka kufungua ule mlango, ule mlango ukawa unashindwa kufunguka. Nikawaomba wale wanaofanya usafi pale wanisaidie. Nikaenda kumuita na dokta.
Mtazamaji wa Global TV, tumefika msibani hapa Magomeni Mzimuni Bondeni, ambapo taarifa ya msiba tumeipata na tukaamua tufike moja kwa moja. Tunakumbuka kuna story ambayo tulipandisha Global TV ikiwahusisha watoto wawili, mmoja na miaka 8 na mwingine miaka 4, ambayo ilisemekana kwamba jirani yao, kwa maana ya kwamba yeye alikuwa ni mpangaji kwenye nyumba hii ya mzee Daudi, alifanya kitendo cha kuwaingilia kinyume na maumbile watoto wawili, kitu ambacho kilikwaza kwelikweli watu wengi pamoja na mimi pia. Lakini leo tukapata taarifa kwamba mama ambaye alikuwa anapambania haki ya watoto wake iweze kupatikana amefariki dunia. Inasemekana alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa moyo, na baada ya tukio hilo maumivu yakawa yamezidi, na leo alikimbizwa hospitali mpaka pale umauti ulipomfika. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi. Kaa na sisi uendelee kuelewa kila ambacho kimetokea kwenye msiba huu. Twende pamoja. Mtazamaji wa Global TV, tumefika hapa msibani na tumekutana na mume wa marehemu. Kwanza pole sana mzee wangu.
Nishapoa.
Watanzania wangetaka kufahamu kwanza jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Daudi Chande.
Taarifa ya msiba tumeipata, tukaona ngoja tufike kwako tuambie labda chanzo cha kifo hiki.
Chanzo cha kifo cha mke wangu ni moyo, mshtuko wa moyo. Alikuwa anaumwa, lakini sasa baada ya kutokea matatizo fulani hapa, nafikiri mnakumbuka, alilia sana, alilia mno. Kwa hiyo aliushtua ule moyo. Kwa hiyo moyo ulikuwa unamuuma, aliushtua. Ingawa dawa alipata kidogo, ndio hivyo alikuwa anaendelea na dawa mpaka asubuhi kaamka hapa, tulikuwa naye tu vizuri, ingawa alikuwa anataka kwenda hospitali akaenda na mwanawe na mdogo wake. Baadaye analeta taarifa amefariki.
Pole sana.
Ishapoa.
Wakati anatoka asubuhi hali yake ilikuwaje?
Alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa. Tatizo liko kwenye moyo, mshtuko ule. Unajua mtu anaposhtuka moyo unauma nini, akikumbuka moyo unamuuma, ndio imepelekea hali hii kupoteza maisha. Lakini yote imetokana na tatizo lililotokea ambalo tunatakiwa tusahau ili afya yetu iimarike.
Pole sana. Kwa hiyo tatizo la watoto limepelekea mama mshtuko wa moyo na yeye kuongezeka zaidi maumivu haya,
kupoteza maisha.
Na aliugua kwa muda mrefu au muda mfupi?
Hapa siku mbili tatu tu hizi. Si umeona nyinyi mlikuja hapa mlimuona? Sio kama alikuwa kachoka sana au vipi. Alikuwa anatembea mwenyewe kwenda polisi na watoto, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Umeona? Mpaka hii leo uhai tena mshamtoka.
Na yeye ndio ambaye alikuwa anakuuguza wewe.
Yeye ndio alikuwa ananiguza mimi kwa kila kitu. Kila kitu unachokiona ni yeye ndiye ananiguza mimi.
Pole sana.
Nishapoa.
Na vipi yule jirani ambaye mpangaji wenu ambaye alitekeleza kitendo kile cha kikatili, alionekana au hakuonekana?
Bado hajaonekana mpaka sasa hivi, amekimbia.
Hajaonekana.
Vipi, ni msaada gani sasa mmepata wa kisheria labda kutoka serikalini na mamlaka husika?
Msaada tumepata, waziri wa maendeleo jinsia na watoto, taarifa nazo, tuko naye pamoja, tunachati naye na anatupa zile way za kufuatilia kuhusu swala hili. Na mpaka sasa hivi tumetoka kuchati naye Mheshimiwa Gwajima.
Anasemaje?
Anasema tuko pamoja. Yeye sasa hivi hayupo, katoka kidogo, lakini atakaporudi ataendelea. Ametupa pole tu ya kutufariji.
Na umempa taarifa ya msiba kwamba mama ambaye alikuwa akichati naye kwenye simu kwa maana ya message, kwa sababu alituomba na tukampa kwamba amefariki.
Basi mimi kwa kusema kwa ufupi tu, mama wa watoto ameshafariki. Hakuna kitu cha kuongea zaidi, ameshafariki. Maiti iko hapo, tunasubiria kuzika tu, kwa sababu hakuna njia, hawezi kurudi. Unaona? Asubuhi amekwenda hospitali, namsubiria arudi kutoka hospitali, ndio zinakuja taarifa za msiba.
Pole sana.
Nishapoa.
Kama familia, kama mshakaa na mkajua mazishi yatafanyika muda gani na yatafanyika kwenye makaburi gani?
Mazishi yatafanyika kesho hapo Mwenye Mkuu, yatafanyika kesho saa 10. Wakati tunamsubiri mzee anakuja na mama wa marehemu, tunasubiria nao wako njiani wanakuja.
Na nini maneno yako kama baba ambaye una msiba mzito, lakini kwa jinsi ambavyo unaongea wewe unasema msiba huu umesababishwa na tatizo ambalo lilikumba familia yako baada ya kitendo cha kikatili, unyanyasaji wa kijinsia uliofanywa na mpangaji wako na ambaye amekimbia. Maneno yako ni yapi baba?
Sisi tunaomba askari wafanye kazi yao. Askari wakifanya kazi yao kila kitu kitatimia. Kwa sababu na sisi vile vile tushajitoa mbele ya Mwenyezi Mungu. Atupe moyo wa subira, atupe moyo wa kuvumilia haya tulikuwa nayo, tusiwe tunakumbuka kumbuka tena. Lakini ndio hivyo, kukumbuka lazima tutakumbuka. Tunaumia sana, yani tunaumia roho. Unaona? Mke wangu kapoteza maisha kwa ajili ya tukio.
Pole sana. Pole sana. Jitahidi, pole sana.
Ni tukio ambalo limefanya apoteze maisha, kwa sababu kusahau hawezi.
Kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, Mzee Daudi, baba wa familia ambaye amempoteza mke wake siku ya leo, na amesema alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa moyo, lakini kilichosababisha zaidi ni mawazo baada ya watoto wake, mtoto wa miaka 8 na mtoto wa miaka 4, kufanyiwa kitendo cha kikatili na jirani yake, jirani mwenye chumba hiki hapa ambapo naona kuna kufuli hapa. Baba anasononeka na anatoa machozi, na unajua kabisa kwamba chozi linaposhuka la mwanaume ujue kuna jambo zito ndani yake. Pole sana mzee wangu.
Nishapoa, nishapoa.
Na mama kakuachia watoto wangapi sasa?
Kaniachia watoto wawili,
Na
mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Wa kike ndio yule alipata shida, na wa kiume ni mkubwa, yuko form 2.
pole sana.
Nishapoa.
Na vipi hali yako sasa wewe mwenyewe, kwa sababu mama ndio alikuwa anakuangalia kwa ukaribu kabisa na sasa amekuacha?
Sijui Mwenyezi Mungu, nimemwachia Mwenyezi Mungu kila kitu. Najua yeye ndo kila kitu. Atanipa taafifu, nitatulia. Kwa sababu yeye leo kaondoka, kesho mwingine anaondoka, au mimi naweza nikaondoka. Yaani kitu muhimu hapa ni kuwalea watoto. Ni kuwalea watoto wangu, nikaa nao karibu basi.
Labda Kwa watu ambao wameguswa na msiba huu na shida ambayo mmepata kwenye familia, kwa maana ya watoto kutendewa kitendo cha kikatili cha kijinsia, yani kitu ambacho kimegusa watu wengi, wanataka kusaidia familia kwa namna moja au nyingine, kwa chochote kitu ambacho wamebarikiwa, wanaweza kuwatafuta kwenye namba gani?
Namba yangu ni Tigo ya 13,
Tigo ya 13, 24, 70, 88.
24, 70, 88.
Na kama mtu anatuma pesa labda mnapokea, itatoka jina gani?
Daudi. Daudi.
Jina itatoka Daudi. Jamani, kwa chochote kile ambacho utakuwa nacho, toa sadaka yako kwa familia hii ambayo inapitia magumu sana baada ya tukio la watoto wao kutendewa kitendo cha kikatili. Sasa mama ambaye alikuwa anapambania haki za watoto wake amepoteza maisha, na inasemekana kwa mujibu wa baba kwamba chanzo zaidi ni huu hichi kinachoendelea kwenye familia, msongo wa mawazo na mshtuko wa moyo ndio umepelekea matatizo hayo. Mimi ni Gabi Mtanzania, bado niko hapa msibani. Nyuma kamera naitwa Master Zakaria Gamondi.
Mimi
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.